Ruto, ulikuwa unaambiaje watu wa Nyeri?
Facility iko hapa ni mzuri sana.
Gani?
Hii ya hospitali.
Ya kazi gani?
Hasa hiyo ya maternity hapo iko.
Umesikia venye Riggy G amesema?
Sawa kabisa.
Amesema nini kama umesikia?
Vile Riggy G amesema.
Nataka Ann Waiguru azae saa hii na hii uzee wake.
Jenga hiyo hospitali. Maneno
Huyu Riggy G si anatoka huko.
Ikikaakaa namna hii.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Watu wasipojipanga, wewe ujipange.
Mama we. Riggy G si ako na watoto nane.
Kwa sababu hata Riggy G.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Kwa sehemu hii Ann Waiguru akichelewa,
Oh my God. Hey God.
Riggy G pia ajipange. Akituongezea wawili. Kwanza mimi na
Bado tukiwa katika hili swala, mtazamaji.
Nasikia yeye ako na wawili peke yake.
Kwani wewe uko na wangapi unaambia Riggy G na Ann Waiguru wazae saa hii?
Mimi niko na sita. So wewe Riggy G bado una kanafasi.
Yesu!
What did you say?
Mimi niko na saba, nataka kuongeza 10.
Ndio.
Really?
Tujipange pange sote ndio tupeleke mambo yetu.
Ann Waiguru ametujengea hospitali.
Lakini kwa mpango, si ndio? Kwa